Ndio akaniambia, bwana, mimi nakupenda, nataka tuingie kwenye mahusiano. Pale kazi ulipata, lakini mimi ndo nilikunyima, na mimi pale ndo nani ndo manager, sikutaka ufanye kazi pale.
Hapo nafunguka sasa.
Eh, basi siku hiyo akaniambia tuende nyumbani kwangu. Tukatoka, lakini hatukwenda nyumbani kwake. Akaenda akachukua lodge. Tukalala mpaka asubuhi, hatukufanya chochote. Alafu mwenyewe ni yaani sikuamini. Nakumbuka tu aliniuliza, utakubali kuolewa na mimi?
Ndio kauli aliyoongea.
Eh, ni hiyo tu aliongeaga.
Kwa pale lodge sasa.
Eh. Nikamwambia ndiyo. Basi ndo mahusiano yakaanza pale. Lakini mbeleni huko.
Okay. Na mahusiano yenu mlidumu kwa muda gani?
Tulidumu kwa muda mrefu kuanzia 2018, 18, 19, 20, 21. Yaani kwenye 20 ndo mambo yakaanza sasa kubadilika, 21, 22, baadaye akaja akaoa.
Alioa wakati bado akiwa na wewe?
Eh, na siku anaenda kumvalisha mwanamke pete, mimi nilijua yupo kazini. Kumbe yuko ana engage na chat naye, vipi baby, poa, umeshatoka kazini, ndo naelekea nyumbani. Kumbe yuko ana engagement mtu. Ah, ndugu yake mmoja ndo alinitumia, akanitumia picha akaniambia, kwani vipi umegombana na fulani? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mnaongea vizuri. Nikamwambia eh, hata sasa hivi mtoka kuchat naye muda si mrefu. Akaniambia anaenda nyumbani, anatoka kazini. Akanitumia picha kuwa ana engagement. Nilimwambia tu Mungu, sitaki tena kulia. Kama ni kwenda haikuwa riski yangu, mwache aende. Basi ndio ikawa hivyo.
Huyo ndio mwanaume wa kwanza ambaye alikufungulia dunia mapenzi?
Hapana.
Huyo ni wangapi?
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, nimekuja nyumbani kwa mrembo Shazna kama mnavyomuona mbele yako, nifanye naye mahojiano kuhusu changamoto za mahusiano. Na imani kabisa wadada wengi mmepitia changamoto kwenye mahusiano, yani mliwapenda watu ambao hawawapendi wala kuwapa furaha kwenye mioyo yenu. Wapo wadada ambao mpaka leo mnalia kweli kweli, mnajuta kwamba kwa nini nilimpa moyo Juma nisingempa moyo Abdalla John, au sio bwana? Mwanadada Shazna ameona leo ashie nasi namna alivyopita changamoto za hapa na pale kwenye mahusiano. Shazna, kwema?
Kwema, habari?
Salama kabisa, naona umepoa. Umenyoka mtoto mkali nini?
Hamna.
Macho mazuri kweli.
Vituko.
Wewe vituko ya nini?
Hivyo tu yani mchokozi mchokozi.
Sasa lazima nikusifie una macho mazuri.
Asante.
Kapua kadogo nini yani kama
Ah.
Huu weupe ni original eh?
Ah, sijui.
Okay. Ilikuwaje ukapata changamoto ya mahusiano na ilikuwaje ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alikupa majuto mpaka leo unajuta kweli kweli kwa madaki ukweli, kwa nini nilimkubali?
Nilikuwa natafuta kazi. Nilikuwa nakaa Bunju. Nikapita sehemu fulani hivi nikaona sheli, nikasema ngoja nikajaribu kuomba kazi. Nikaenda pale nikamkuta mtu, kaulizia kazi, akaniambia ngoja nikupe namba ya meneja, lakini usije ukamwambia kama mimi ndo nimekupa. Akanipa ile namba, nikamtafuta, lakini alikataa kwamba yeye sio meneja. Akaniambia kwani unatafuta kazi? Nikamwambia eh. Kazi gani? Nikamwambia natafuta kazi ya sheli. Kwa nini kazi ya sheli? Nikamwambia kwa sababu sina kazi ya kufanya. Ananiambia utakuwa umekosea, ila mimi sio meneja, aliyokupa namba atakuwa amekosea. Basi tukawa tuna chat. Tukawa tuna chat, akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Bunju. Akaniambia mwenyewe unatafuta kazi, tunaweza tukakutana hiyo sehemu ambayo unatafuta kazi, hiyo shule ambayo ulienda. Nikamwambia ndio naweza kwenda. Akaniambia basi mwenyewe nimeandika barua, kwa hiyo na wewe andika barua hivi na hivi na hivi, passport size, namba ya simu nini na nini. Nikaandika, nikapeleka. Kumbe yeye ndo alikuwa ni meneja pale, lakini hakutaka kunionyesha kwamba yeye ni meneja. Basi nilipopeleka yale maombi ya kazi, yale maombi yalijibiwa, lakini yeye hakutaka mimi nifanye kazi pale. Sasa sijui ni kwa nini.
Basi nikaondoka zangu, nikakaa kama siku mbili tatu, akaniambia vipi, ulifanikiwa kupata kazi? Nikamwambia hapana. Ndio akaniambia bwana, mimi nakupenda, nataka tuingie kwenye mahusiano. Pale kazi ulipata, lakini mimi ndo nilikunyima, na mimi pale ndo nani, ndo manager, sikutaka ufanye kazi pale.
Hapo nafunguka sasa.
Basi siku hiyo akaniambia tuende nyumbani kwangu. Tukatoka, lakini hatukwenda nyumbani kwake. Akaenda akachukua lodge. Tukalala mpaka asubuhi, hatukufanya chochote. Alafu mwenyewe ni yaani sikuamini. Nakumbuka tu aliniuliza utakubali kuolewa na mimi?
Ndio kauli aliyoongea.
Ni hiyo tu aliongeaga.
Kwa pale lodge sasa.
Nikamwambia ndiyo. Basi ndo mahusiano yakaanza pale. Lakini mbeleni huko.
Okay. Na mahusiano yenu mlidumu kwa muda gani?
Tulidumu kwa muda mrefu kuanzia 2018, 18, 19, 20, 21. Yaani kwenye 20 ndo mambo yakaanza sasa kubadilika, 21, 22, baadaye akaja akaoa.
Alioa wakati bado akiwa na wewe?
Na siku anaenda kumvalisha mwanamke pete, mimi nilijua yupo kazini. Kumbe yuko ana engage na chat naye, vipi baby, poa, umeshatoka kazini, ndo naelekea nyumbani. Kumbe yuko ana engagement. Ndugu yake mmoja ndo alinitumia, akanitumia picha akaniambia kwani vipi? Umegombana na fulani? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mnaongea vizuri. Nikamwambia hata sasa hivi mtoka kuchat naye muda si mrefu. Akaniambia anaenda nyumbani, anatoka kazini. Akanitumia picha kuwa ana engagement. Ila kwa sababu alikuwa ameshanipiga matukio sana, nilimwambia tu Mungu sitaki tena kulia. Kama ni kwenda haikuwa riski yangu, mwache aende. Basi ndio ikawa hivyo.
Huyo ndio mwanaume wa kwanza ambaye alikufungulia dunia mapenzi?
Hapana.
Huyo ni wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza alikuumiza, wa pili naye alikuumiza.
Wa kwanza hakuniumiza, ila tu hatukuwa kwenye mahusiano, labda niseme ilitokea tu.
Baada sasa ya yule mwanaume kukusaliti, kwenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine, maumivu yako yalikuwaje moyoni mwako, na hiyo siku situation ilikuwaje usiku mzima baada ya kutumiwa picha na rafiki yake kwamba angalia mpenzi wako ameshamvisha pete mchumba wake mwingine, sio wewe tena?
Kwa sababu tayari alikuwa ameshanipiga matukio kiukweli. Niliumia, lakini nilipiga magoti chini nikamwambia Mwenyezi Mungu, naomba hii ndio iwe mara yangu ya mwisho kulia na kuumia. Basi. Kwa sababu hata hiyo picha nilivyotumiwa wakati ana engagement mtu, mimi sikumwambia chochote, sikukasirika, tukaendelea kuchati mpaka siku anaoa anatumiwa picha, na pia sikumuonyesha chochote. Sasa kuna siku tukawa tunaongea video call, sasa akawa amejisahau, akawa amefanya hivi mkono, nikaiona ile pete, alafu akarudisha mkono haraka. Hapo sasa ndo nikamwambia mbona mnajua kila kitu. Basi.
Kwa hiyo wakati mnaongea video call, yani akawa amejiachia sana kwenye mkono pale.
Nikaona ile pete. Akaficha, nikamwambia unaficha nini, mbona mimi nishajua kila kitu. Hamna haja ya kuficha. Yaani nimeshachukulia ni sawa, kwa sababu kama kitu kama sio chako, yani hata ufanyaje hakiwezi kuwa chako.
Kitu kama sio chako?
Yaani hata uforce vipi hakiwezi kuwa chako.
Okay. Ilifika muda alifunguka mwenyewe kwamba bwana mpenzi wangu mimi nimeoa mwanamke mwingine, ama aliendelea kukuficha?
Baada ya kuona ile pete ndo alikuja akaniambia ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nikamwambia mimi nilikuwa najua. Maisha yaendelee.
Okay. Ulijifunza nini baada ya kuona ulikuwa kwenye mahusiano na mwanaume lakini mwanaume huyo alikuzunguka akaoa mwanamke mwingine? Labda kuna nini ambacho ulijifunza?
Yaani hata sijui niseme, nilijifunza vingi, lakini pia muda mwingine katika maisha watu hawaaminigi uchawi, lakini uchawi upo. Muda mwingine mtu inakuwa sio akili yake.
Labda kuna kitu ambacho alikuwa anakikosa akiwa na wewe, ndio maana aliamua kuoa mwanamke mwingine.
Kwangu mimi sasa siwezi kujua kwa sababu yeye ndo mwanaume. Labda kuna kitu aliona kwangu hakipo jinsi kinavyotakiwa, kwa mwingine kiko hivyo. Ni hivyo.
Au labda kwenye mambo ya huduma alikuwa anatumia nguvu, yani kukulazimisha mkiwa ndani, ama ndio maana aliona situation hii mimi siwezi?
Hapana.
Mama, baba ulivyowashirikisha kwamba huyu ndo mpenzi wangu na amenipa mtaji, nimefungua biashara, wazazi wako walitoa jibu gani?
Kuambia kwamba nimepewa mtaji? Hapana, ila tu kuna kipindi mamangu alikuwa anaumwa, akaja Dar es Salaam, nikawa ninamuuguza, ndo pale nikamwambia huyu ni mwanaume wangu, hivyo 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 basi.
Na yule mke wake unamjua mpaka leo?
Eh, namjua.
Wewe unamjua kabisa?
Eh.
Anajua kabisa kwamba wewe ndio ulikuwa chombo cha mume wake?
Anajua.
Labda ukiangalia mke wake wa yule mume wako aliyeoa mwanamke mwingine, wewe na yule mke aliyeolewa na mume wako, nani mzuri?
Kwa kweli hapo siwezi kujibu. Kila mtu ana uzuri wake na hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mbaya duniani. Kila mtu ana uzuri wake.
Na labda mpaka sasa hivi unakumbuka situation gani kwenye mahusiano yenu kipindi mko pamoja mpaka jamaa anakuja kukuacha na kuoa mwanamke mwingine? Situation gani ambayo unaikumbuka?
Yeah.
Yani zile moment.
Nyingi nyingi ni nyingi, kwenda kanisani pamoja, yani alikuwa kila wiki lazima, yani kama umeenda kanisani Jumapili atahakikisha tuseme Jumatano atakununulia kitenge, atakupa hela ya kushona uende kanisani. Hata kama yeye asipoenda kanisani atakuamsha wewe uende kanisani.
Alikuwa anakujali sana. Labda wakati uko naye kwenye mahusiano ulikuwa unamuona kwamba yule ndio mmeo wa ndoto yako?
Kabisa, yani mpaka leo naonaga kama ni ndoto, lakini ndio hivyo ishakuwa.
Kwa hiyo aliyezima ndoto yako ni yule.
Eh, ni yeye.
Ili kuchukua muda gani kumpata mwanaume mwingine ili akufariji?
Yaani kuanzia hapo kikweli sijawahi tena kuingia kwenye mahusiano ambayo yamenyooka, kwa sababu tu nilikuwa naona kama vile nitakuja tu kupata maumivu.
Hujawahi kumpata mbadala ambaye alikupa furaha, akarejesha amani, akafuta machozi yako uliolia kwa muda mrefu?
Sikuwahi kumpata na sijataka kutoa hiyo nafasi kwa sababu yani sijui hata nisemeje.
Lakini wanaume wanakuja.
Eh, wanakuja.
Kwani unawakataa na hujawapima kimioyo?
Unajua bwana, kila mtu yani sasa hivi mwanaume anayekuja sasa hivi kwenye maisha yako wengi ni wanataka tu wakutumie waondoke basi.
Wakutumie waondoke.
Na mimi nina msimamo, yani sasa hivi nimesema kwenye maisha yangu kama mtu anataka kuingia kwenye mahusiano na mimi, sitaki mahusiano ya mbalimbali.
Eh?
Sitaki mahusiano ya mbalimbali.
Unataka karibu hapa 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 hapa, ni uso kwa uso.
Wewe umenipenda mimi, tumeriziana, tumependana. Tukae nyumba moja, kitanda kimoja, familia yangu ikujue, hata kama tutafunga ndoa, ila familia yangu inijue, familia yako ikujue. Tuishi. Lakini sitaki yale mahusiano sijui yuko huku yuko a. Ndio maana ninashindwa hata kuwa kwenye mahusiano kwa sababu sitaki mahusiano ya hivyo.
Unakuta mpenzi wako yuko Kisemvule, wewe uko Kimara.
Hapana, sitaki.
Mapenzi ya aina hiyo huwa ni kudumu ni ngumu sana.
Yapo yanayodumu, lakini mimi kwa upande wangu sasa hivi yani nimeamua tu kuingia kwenye mahusiano ya hivyo. Kama unanipenda tupendane, tuishi sehemu moja, ya hivyo.
Mambo ya kwamba bwana mimi nitakuwa nakuja tu kila Jumamosi, si Jumanne, Jumatano, hiyo kwako sio nzuri.
Hapana, sitaki.
Na hapa umepanga mwenyewe ama tayari umeshampata mwanaume?
Nimepanga mwenyewe.
Okay. Mpaka sasa hivi uko mwenyewe tu hapa, hauna mshikaji?
Eh.
Labda changamoto gani ambazo nakutana nazo za kuishi peke yako?
Changamoto zipo, sio nyingi, lakini ni upweke. Upweke mara nyingi unawishi ungekuwa na mwenzako labda mnabadilishana ushauri, labda nimetoka kwenye mizunguko yangu, nimepitia 1 2 3 4 5 6, kuna jinsi mtu atakupa moyo, atakushauri. Hivyo, hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa hiyo ukienda kwenye mizunguko yako unafika hapa sebuleni, pako hamna mtoto, hamna nini, uko mwenyewe, unaingia chumbani hamna mtu, hiyo inakuumiza sana.
Ndiyo.
Huoni kwamba unaathirika kisaikolojia?
Hapana. Hapana.
Una imani kwamba utampata mwanaume unayemtaka?
Eh, one day yes, wanasema wenyewe wazungu.
Ikitokea umempata mwanaume ambaye akaja kukupa maumivu kama yale ya mwanzo, utajisikiaje?
Sidhani kama nitaruhusu itokee. Sitaruhusu. Na namuomba Mungu sana isije ikawa hivyo.
Lakini kuna mmoja ambaye unachat naye kwenye simu mara kwa mara, hello baby, umeamkaje na nini, yupo?
Hamna.
Hayupo.
Hayupo.
Bwana, mahusiano bwana yana changamoto nyingi sana. Huyu ni Shazna amezungumza situation nzima ambayo ishapitia kwenye mahusiano, na imani kuna wadada wengi mmejifunza hapa jamani. Mahusiano na changamoto nyingi sana, yaani changamoto nyingi sana kwenye mahusiano ya kawaida na mahusiano ya ndoa. Mpaka leo kuna ndoa watu wanalia, eh? Yaani ndoa leo hii watu wanalia ndani ya ndoa. Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante.
Nije lini hapa?
Hmm?
Nije lini?
Kuja jaelewa.
Yaani nije hapa tule misosi nini?
Wewe tu karibu siku yoyote. Mimi bana, ukiachana na mambo ya sanaa, ni fundi. Ni fundi ninaye deal la kutengeneza madirisha ya aluminium, madirisha ya PVC. Una ofisi yako, unahitaji kufanyiwa partition za ofisi, unahitaji kutengenezewa mabango, unaweza ukanicheki.
Kiufupi wewe ni designer.
Eh, mimi ni engineer.
Na huu ukuta nani aliutengeneza?
Ukuta hii tumekuta. Hizi tumezikuta. Yeah.
Nimefika hapa naona kuna Biblia iko pale. Wewe unapenda kusoma mstari gani wa Biblia?
Mistari ipo mingi. Mingi sana. Mingi. Na sana napendaga kusoma Zaburi.
Zaburi ngapi?
Ya naisahau.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.